Karibu Kanairo, karibu Kenya.
Asante, asante DJ.
Kujani.
Kwa sababu ya time. Mheshimiwa Prime Minister, Rais wa tano, pamoja na governor, viongozi wote ambao wamekuja. Mimi naitwa Edwin Sifuna, SG wa ODM, lakini Jakom nikiwa pale Platinum 7D wananiitanga tu Edu. So, by the way, Jakom, Naivasha wameumia sana history ya COVID lockdown. Unajua Nakuru County na Governor Lee anajua. Hii ndio ilikuwa headquarters ya sherehe Kenya hii. Hii ndio ilikuwa headquarters ya sherehe. Jakom, saa ingine nikikwambia nimeenda Naivasha kujenga chama, hiyo inakuanga uongo. Tulikuwa tunakujaga huku kupiga sherehe. Na Naivasha imeumia sana juu ya COVID. Unajua hata tukitafuta hizi stories za kazi nini, yaani kazi si ati lazima sisi wote tuandikwe kazi KenGen. Kuna kazi za vijana tu. Kwanza hiyo sherehe vile tulikuwa tunapiga hapa, kuna jobs zilikuwa zinatokea. Si ni kweli? So kwa saa hii hawa vijana kuna memorandum ile official wameandika wamekupatia, lakini kuna yenye wamenipitishia kama kijana mwenzao. Mimi kwa hii meeting I am at home because those who don't know, unajua wanasemanga kwa TV nakaa mzee, lakini likuja live live nakaa kijana. Kama haujui, Sifuna is 38 years old. I was appointed Secretary General of ODM at the age of 35. So huyu mzee si ati anaambiwa hivi vitu atakuja kufanya. It can already be seen. Mzee, kuna vitu tumedivide mara mbili hapa na hawa vijana. Kuna zenye tunataka zifanyike sahi na kuna zingine tunataka tufanye na wewe na vijana. Memorandum ya the first 100 days. Na utanisamea kwa sababu unajua hii ni lugha ya vijana hii. Kuna vitu zingine ukisikia usishtuke. Kwanza hii lockdown tunataka uongee na rais ya kwamba sasa walituambia serikali inaleta vaccine ya kutosha, wapatie kila mtu vaccine. Vijana hawajakataa vaccine, wapatie watu wote vaccine, alafu sherehe ifunguliwe. Jameni, kuna vijana wengi tumekwama Nairobi, tunapiga stress, eh? Unajua nimesikia Junet akisema hapa, hata sisi kuna maboma zetu provincial houses zile, niko na contact people hapa wanaitwa contact persons. Nyumba zetu zingine za Naivasha zimeumia sana baba, kwa sababu ya lockdown, hawatuoni. So hiyo ukiongea na rais, tuko tayari kuchukua vaccine, watufungulie nchi. Ya pili baba, hawa vijana wameongelea issue ya jobs. And me I like coming to a forum like this. Unakuta watu ambao wamejipanga. Unajua wanasiasa wengi wanatudharau sana sisi vijana, wanafikiria hatujui ile kitu tunataka. Wanafikiria kazi yao ni kutuambia vile watatufanyia. Sisi tunajua ile kitu tunataka.